Kwenye taarifa ya tanzia, mtazamaji, ni kuwa mtu mmoja ameaga dunia huku mwingine akiuguza majeraha kufuatia mkasa kwenye eneo la ujenzi mjini Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Waathiriwa hao wawili walikuwa wakifanya kazi kwenye jengo moja karibu na gereza la Ruiru wakati udongo kutoka kwa tingatinga ulipowafukia. Mwanakandarasi na dereva wa tingatinga hilo wamekamatwa.
Kile kilichoanza kama siku ya kawaida kwa wajenzi hawa kiliishia kwa mkasa. Mkasa uliosababisha kifo cha mtu mmoja huku mwingine akiuguza majeraha mabaya katika hospitali ya mafunzo, utafiti na matibabu maalum ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Walikuwa wamechimba trench, wakatoa ama mtaro, wakatoa mchanga na wakaweka, wakasimamisha kolamu. Na walifanya hivyo siku moja, tunaelezwa na wananchi hapa, wamerudi tena sasa kuendelea na hiyo kazi kutoa mbao, ndiposa wale ambao walikuwa wanatoa zile mbao ambazo zilikuwa zimeshikilia kolam ya ikazidiwa na uzito wa mchanga, mchanga ikaweza kuporomoka na kwa bahati mbaya ikazika watu wawili.
Naibu kamishna wa kaunti Margaret Mbugua amesema kuwa mwanakandarasi na dereva wa tingatinga hilo wamekamatwa huku maafisa wa polisi wakimsaka mmiliki wa jengo hilo.
Mwenyewe bado hatujapatana na yeye, lakini hao tayari wako na polisi.
Uchunguzi wa awali unaashiria kwamba mwanakandarasi hakuwa na hati halali.
Hata mwenyewe kumuuliza kama ako na hizo stakabadhi hana, mwenyewe anatueleza hana. Kwa hivyo tunaonya contractors wafuatilie zile kanuni ambazo zimewekwa, manake ni hasara kubwa sana kupoteza watu hivi, ni hasara kubwa sana.
Nancy Okware, Darubini.